Naitwa Calvins na hapa niko live. Niko na bado tu niko Jacaranda na hapa niko na mkaaji wa Nairobi, mkaaji wa Jacaranda. Kwa majina tu alafu tuambie kwa majina tu unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Quilan Msafi.
Quilan Msafi. Bana hiyo jina ni kama ya msanii bwana.
Yes, mi ni msanii.
Oh, wewe ni msanii. Okay. So msanii, niko na swali tu kidogo tu.
Okay.
Najua hapa Jacaranda tunakuanga na hii ni kama bedroom ya baba na ni kama bedroom ya Babu Owino, si ndio?
Very.
Sasa kati ya Babu Owino na Sakaja, unaona nani anaweza kuwa governor? Yani who will be the next governor ama ya, nani atakuwa governor wa Nairobi next?
Aje utacompare PP1 student na graduate?
Sasa nani PP1?
Okay, PP1 ni kama Babu Owino.
So Babu Owino is a PP1.
Yeah, Babu Owino is a PP1.
Then Sakaja.
Sakaja is a graduate.
So PP1 na graduate haiwezi endana ama
You can't compare sub-county with the county.
yeah.
Yeah, very true.
But unajua hapa ni votes ndo watu wana nini watu wanaangalia msee. Ni votes ni hapa ni watu ndo watakuwa wanapiga kura. Mkaaji wa Nairobi ndo watakuwa wanapiga kura waki select mtu wao mwenye anaweza lead, mwenye anaweza lead, yani mwenye anaweza kuwa a leader mzuri, unaona?
Yeah.
Sasa ndio maana nimekuuliza kati ya Babu Owino na Sakaja, unaona nani anaweza kuwa, unaona is like unasema tu ni kama Sakaja two term ama ni sielewi. Hebu ambie tu wananchi ni vipi yani.
Okay, me according to Kenya naweza sema hii Nairobi inakuanga so convincing by the way.
Yeah.
Na this time maybe tusipo select a woman, I think Sakaja anaweza rudia.
Unataka to select woman.
Yeah.
Oh, okay. But, hata before tuendelee mbele, kuna aspirant mama woman mwenye anataka governor
Bro, ujue Agnes Kagure aje? Ujue Agnes Kagure aje bro?
Agnes Kagure. Okay. Oh, yeah. Nakumbuka. Oh, so Agnes, okay. Tuko na Agnes, tuko na Babu, tuko na Sakaja
Then tuko na others pia.
na tuko na wengine pia.
Others.
Sasa we unaona we kama support unajua kuna kitu sile unajaribu kusema eti Agnes Kagure ndio anaweza kuwa sawa ama
Yeah, me on my side I believe what a man can do, a woman can do better. So like unajua like ukipatia mama yako first priority atakutreat vizuri.
Eh? Okay, ilikuwa tu hivyo. This your number one channel TV, Kenya News TV. Na bado tu niko tu na yeye, nikuuliza tu maswali tu, amesema vizuri eti kati ya Sakaja, Babu Owino na Agnes Kagure, yeye ana wewe una support tu Agnes Kagure.
Mi na prefer Agnes Kagure. Kama si Agnes Kagure, Sakaja arudie.
Sasa we ni mtu wa Agnes Kagure kabisa.
Damu sana.
Hata saa hii akiona hii video anajua tu wewe ni mtu wake.
Die hard wake mbaya sana.
Die hard wake kabisa.
Kabisa kabisa.
Okay, sawa. Tutoke hapo. Niko na swali.
Okay.
Kati ya tuko sasa hapa tuko kwa national government.
Yeah, very true.
National government hapa tuko na the opposition na tuko na the government.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo opposition tuko na wakina Gachagua, alafu kwa hii government tuko na Ruto na Raila. Wewe unaonaje hii we mkaaji wa Nairobi unaonaje kati ya the opposition na the government? Unaona opposition wako na uwezo wa kutoa Ruto ama hii ni story tu ya jaba tu ama nini?
Utacompare aje umbwa wa mtaa na chiwawa bro?
Sasa nani mbwa wangu?
Sasa hujui Gachagua ni umbwa wa mtaa. Atabweka bweka tu na mwisho hakuna Kenya ataenda.
Sasa hakuna mahali anaweza enda.
Gachagua hakuna Kenya anaweza pata hii Kenya. Hata asimame MCA na mimi sahii nitamtoa.
Na Ruto
Ruto, hey, yule ni sure bet bro.
so 2027 ni kukula.
Okay. Kumbuka Ruto alitoka ndani ya ODM. Then akaform party yake. So guys, after hiyo ODM alipata hiyo cheo ya presidency, ndio?
Yes.
Meaning bado akisimama peke yake without ODM bado atawin.
Bado atawin. Lakini si umesikia ati Raila juzi alisema vizuri eti ODM watasimamisha mtu mmoja wao. Unaonaje hiyo? Unaonaje hapo? Hapo ni Raila ndo atasimama ama ni yeye ndo atachagua mtu mwingine ama wewe unaonaje kama mkaaji wa Nairobi mwenye anajua siasa kidogo?
Hapo anatuconvince tu, anataka kusimamiza mtu wake ili wakifail wapate venye watacling kwa shoulder ya Ruto.
Yeah.
So Raila anataka kutoa mtu wao, yani ODM wanataka kutoa mtu wao mmoja.
Already wamejua watafail, wakitoa watafail.
Okay, haya, sawa, niko na swali kwako tena.
Yeah.
Najua wewe ni Mjaluo.
Yeah, mi ni Mjaluo kwanza, natoka Siaya Bondo.
Kwanza unatoka Siaya Bondo, si ndio?
Yeah.
Hii story ya social media yenye imekuwa ikitrend sana. Nataka tu ukuwe tu loyal. Now you be honest. Tuanze tu na hii mambo ya Oga Obinna. We ni mtu wa we unafuatilianga, unapendaga kukaa huko kwa mtandaoni, si ndio?
Very true.
Ya, sasa we tuanze tu na hii mambo ya Oga Obinna na hii mambo ya Shalkido imekuwa ikitrend sana. Eti juzi Oga Obinna alikuwa na Shalkido, hadi dakika ya mwisho walitoka huko kwa show.
Yeah.
Baada ya kutoka kwa show, fuel ikaishia Shalkido, ikabidi Oga Obinna ajitokeze akapiga fuel tu full tank. Baadaye Shalkido akaenda akapata ajali akakufa. We kama msanii, juu unajua obvious we ni msanii, we unaweza sema aje kuhusu hiyo kifo cha Shalkido?
Yeah. Okay, first kenye naweza ambia my fellow youths, okay, it's not good to drink and drive.
Yeah.
We need to control maybe hata tukitei to control our maybe limit ya kutei, bro.
Sasa nani alikuwa na drink?
Okay, Shalkido alilewa.
Shalkido alilewa, ndio maana alipata ajali.
Yeah, ndo maana alipata ajali.
Are you sure?
I'm sure. Okay, what's the key reason why watu wanaenda kwa bash?
But
Ehe, nimekuuliza mbona ni watu wanaendanga kwa bash?
unajua si watu wote wanaendanga unajua si watu wote wanaendanga kwa basi kulewa. Kuna wenye wanaenda ku entertain themselves alafu wanarudi. Sasa ukisema ati Shalkido alilewa, sijui kama Shalkido anakunyonga pombe.
Okay, wewe unajientertain aje?
Kujientertain ni si ni kudance tu.
How sure are you?
Sasa okay, so unataka kusema okay, so unasema vizuri Shalkido alilewa, ndio maana alipata ajali.
Shalkido alilewa. Kwanza ukiangalia venye aliingia hapo kwa filling station takushomo.
Oh, how? Explain.
According to venye alikuwa na drive can explain.
Yeah,
Hakuwa sawa fully percent.
hakuwa sawa.
Yeah.
Sasa inamaanisha alikuwa amelete.
Okay, Obinna like alienda tu kumpatia support like unajua kama at first ulikuwa celeb na maybe life ilikuchallenge ukarudi chini.
Yeah.
You can seek a support from another person. So mimi nikijitolea kukupatia support, unajua lazima watu watapata tu story ya kuongelelea.
Na unajua watu wengi wanasema hivi eti Eric Omondi alimnunulia pikipiki.
Yeah.
Na nataka unisikize, Eric Omondi alimnunulia pikipiki, akamfanyia shopping, akamlipia rent ya mwezi 8. Oga Obinna akampigia fuel full tank. Na watu wengi wanasema eti hizi vitu haiwezi kuwa bure, eti lazima 1 2 3 lazima ilikuwa, yeah.
How? Okay, Eric Omondi amesaidia watu wangapi hapa hii Kenya na wengi wao hawajakufa?
Amesaidia watu wengi.
Then mbona huyu pekee ndo akikufa wanasema ati wakina Eric wamemsacrifice?
Asi unajua sasa hiyo ni maoni ya Wakenya. Unajua Wakenya wanasema hivyo eti oh, amekuwa sacrifice, ametolewa kafara yani.
So kafara ni nini?
Si ni sacrifice.
What is sacrifice?
Sacrifice. Okay, sacrifice ni si unaelewa tu sacrifice, the meaning of sacrifice, but mi Kenya najua watu wengi ndio wanasema hivyo.
So you believe there is cult behind Eric Omondi and Oga Obinna?
Okay, according to me, unajua mi ni interviewer. Sasa mi nilikuwa naona tu in case maybe we mwenyewe ndo niambie kama kuna issue hapo.
Yeah. Okay bro, like unajua hata we ni mtu wa media and one day maybe like sahii channel yako ina grow vizuri sana. One day in case maybe ufungue studio yako, kuna mastori mingi itakuja behind it. And if you are a serious interviewer, you must focus with your job. Yeah. What we need here in Kenya is just a prosperity. A bygone is a bygone.
Hiyo ni sababu.
Yeah.
Okay, haya sawa. Tena niko tu na swali na wewe.
Okay.
It's about sasa tuingie kwa siasa tena kidogo. About kati ya hii story ya Raila, Raila amekuwa akipotea sana kwa ground. Sijui oh, Raila amekufa, sijui Raila amefanya nini, sijui Raila amepotea haonekani. We unaweza sema aje kama Mjaluo ama kama mkaaji wa Nairobi, kama die hard, najua we ni die hard wa Raila.
Ama
Aje, umejuaje mimi ni diehard?
si wanasemanga Wajaluo ni wanakuanga die hard wa Raila, Wajaluo.
Au serious are you? Hadi David Ochieng ni Mjaluo but ako na party yake.
Okay, so straight to the point. Unaonaje kama mkaaji wa Nairobi? Tuseme tu hivyo kama mkaaji wa Nairobi ama kama fan tu. Yeah.
Hata okay, first hata nilisikia Chebukati alikufa last year but sisi tulijua this year.
Yeah.
Nilisikia sijui alikufa sijui last year, sijui wengine walisema sijui alikufa some 2 years back though mwenye ameenda ameenda, but kwa Raila sijui kama amekufa, but kama amekufa let
Bro bana, hii ni kama okay, ni kama venye unacheka hivi ni kama kuna ka ukweli unajua. Si uambie tu Wakenya tu ukweli tu kama amekufa watu wajue amekufa juu jana Ida Odinga alikuwa anasema Ida Aida alikuwa anasema vizuri eti baba ako mzima, ako sawa na hayuko mgonjwa, hayuko hata kwa hosi. We kama we maybe uliona hiyo clip, unaweza semaje kuhusu hiyo story ya Ida? Ni PR ama tu ni yeah.
Okay, ukisikia kenye jana nani alisema, Mama Ida ali talk about Migori Hospital.
Yeah.
Yeah, if you are keen enough, ali talk about Migori Hospital. Yenye alisema Raila angekuwa msick kabisa hata wangempeleka hapo Migori Hospital.
So yeah. Sasa unaona hiyo story, unaona story hata kuna kaukweli hapo ndani.
Yeah.
Na nataka unielewe, kuna kaukweli hapo. Angekuwa msick sana, inamaanisha ni mgonjwa ama yuko mgonjwa?
Yeah. Meaning ni mgonjwa but si sana.
Na okay,
But according to my thoughts nadhani Raila kwanza yuko hapa Kenya.
hayuko hapa Kenya, ako maybe ako ng'ambo, si ndio?
Yeah. Yeah, sisi kama Wajaluo tumejua Raila yuko hapa Kenya. Maybe ako Dubai somehow. Just according to my simple prediction. Yeah. But Raila ako sawa.
Okay, thank you so much. Kwa majina kama kawaida nilikuwa na msanii hapa Jacaranda, na pia waambie tu wa Kenya bana, juu wewe ni msanii, support yeyote tu mahali uliko, ambie tu wa Kenya kama wewe ni msanii wa wapi, unapatikana wapi hivi hivi, alafu tufunge chapter.
Yes, to my people, mi naitwa Quillan Msafi, napatikana all social media platform, but mkumbuke kuchukua kura 2027. We need to show watu wa mlima some few dust, wakae wakijua 2027 Ruto ni two term, hata wafanye nini na huyo confuse element wao like sijui Gachagua sijui anaitwa nani Gachieta ama what?
Anaitwa Gachagua.
Oh, Gachagua.
Yeah, ni Gachagua.
Oh, huyo Mbeumo sijui mtu wa koti moja huyo sijui hakuna mahali penye utaenda Gachagua. Kenya unafaa ukae ukijua 2027 tu, sisi kama watu wa Nyanza, Kenya as a whole tuko behind Ruto and nothing you will do.
But what if kama Raila ametengana na Ruto?
Bado Ruto atawin.
Utasemaje?
Bro, Ruto si moto wa kuotea sijui hapa. Ruto ni mtu mwenye ana dream future.
Okay, thank you so much, thank you so much. Your number one channel kama kawaida Calvins. Na nilikuwa tu na huyu jamaa hapa na next hadi next weekend. Asanteni sana. Kumbuka.